Wanabunge wa Chokaa Power. Mimi kwanza leo nataka kuaddress Wajaluo wenzangu. Leo ni kuongea na Wajaluo juu mimi ni Mjaluo. Na mimi siogopi kuwa Mjaluo. Wajaluo sisi ni watu ambao tulizaliwa na pride na madaha. Na sisi Wajaluo hatupendi deni. Na deni tuko na deni ya William Samoei Ruto. Tuko na deni mingi ya William Samoei Ruto. Deni ya kwanza ni ile ya 2007, ile wakati walikuwa kwa Pentagon na Raila Amolo Odinga. Ruto alitusaidia sana hadi tukawa prime minister. Deni ya pili, Ruto tunaona huko Nyanza ametuahidi anaenda kutuletea SGR ifike huko Nyanza, anaenda kutuletea super highway ifike huko Nyanza, stadium tumeona. So itabidi tulipe Ruto deni yake. Kama wewe ni Mjaluo unisikize kwa makini. Wewe kama wewe ni Mjaluo na unatuambia mambo ya Wamunyoro, mambo ya koti kubwa, mambo sijui ya one term, unafaa uchukue virago vyako uende Sudan. Hata kama wewe ni Mjaluo ambao uko US, Mjaluo wa UK, Mjaluo wa South Africa, njia ni two term. Njia ni two term. Kama sivyo tutakudeport kwenye tulitoka huko, tukishamalizana na William Samoei Ruto ndio tutakurudia baadaye huku Kenya. Lakini njia yenye tunaelekea saa hizi ni njia ya two term, kwa sababu tumeona William Samoei Ruto rais wetu ametufanyia kazi ya maajabu. Barabara anatengeneza, mashule anajenga, ma stadium ndio hizo. Hadi mara hii William Samoei Ruto ametuma kwa Harambee, vijana wetu wa Harambee Star, tukafika hadi kwa level nyingine, quarter final, ambayo sijui kama tuliwahi fika lini. Hiyo ni matunda ya William Samoei Ruto. Wewe kama unapinga William Samoei Ruto, wewe unafaa utoke hii nchi uende nchi nyingine huko, sijui hata upelekwe wapi. Asanteni.